Karibu sana kwenye ripoti za Komba TV na mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza pia kukufahamisha mengi na mengi ambayo yamejiri kwenye mwendelezo wa zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Tuliona Mo Dewji jana alipata nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini maswali yamekuwa mengi sana. Mmoja kati ya wachambuzi wa kandanda wa Azam TV, namzungumzia Dominic Salamba, yeye amepata nafasi ya kuweza kumchallenge ama kuuliza maswali yake. Anasema, nimemsikiliza kwa umakini tajiri namba 1 Tanzania na miongoni mwa matajiri wa nafasi za juu katika bara la Afrika. Niliposikia atazungumza leo nilipata shauku ya kuja ama kujua anakuja na ajenda zipi tofauti na miaka 4 iliyopita. Lakini cha kusikitisha amerudia yale yale, na ukienda mbali zaidi ametujulisha kuwa mbali na makubaliano ya kimsingi ya kiuwekezaji ya kumtaka aweke bilioni 20, yeye ameenda mbali na kuweka kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 67. Ukitafakari utagundua hii ni timu yake kabisa ya mfuko wa shati, ingawa sina uhakika kama upande wa asilimia 51 chini ya mwenyekiti wa Simba nao wana hizi hesabu za zaidi ya bilioni 67. Mo anaendelea kulalamika na kuonyesha wazi kuwa hii ndoa ni ya upande mmoja na inamwelemea, kwani zaidi ya kutumia pesa ili mlazimu kutumia nguvu, jasho na damu ili kufikisha mzigo salama. Lakini kabla sijampa pole, ningependa kufahamu machache kutoka kwake. Moja, tangu awekeze ni kiasi gani cha hasara ambacho amekipata kwa utaratibu ulio rasmi? Mbili, yale matangazo ya bidhaa za kampuni zake yanayotamalaki kwenye jezi za Simba yanalipiwa kiasi gani, au nayo ni sehemu ya zile bilioni 22 anazotoa kwa mlango wa nyuma? Tatu, yeye anapoona hali ya sasa ya timu huku akiwa tayari ameweka bilioni 87, anapata picha gani juu ya mustakabali wa hii timu ya watu? Nne, hivi zile bajeti za Simba za kila msimu zaidi ya bilioni 20 ni halisi au ni mwenendo wa magumasha kama kawa? Tano, hizi hesabu za 87B zimepitishwa na nani na kwa utaratibu gani? Na saba, sema mpaka sasa mchakato wa uwekezaji ulishakamilika au bado? Kama bado, anapata wapi ujasiri wa kuweka bilioni 87 kwenye jambo ambalo bado halijakamilika? Yapo maswali mengi, ila ukiona tajiri anatoka na kuongea haya, basi jua anawaongoza wapo kwenye hali mbaya na hawajui waliingiaje hii ndoa na sijui kama wanaweza kutoka. Kiufupi, Mo amewashika pabaya na kukosa na kosa lilianzia pale walipokuwa wanashangilia na kujinadi kuwa wao wanataka furaha tu, mambo ya pesa sio shida zao. Kijumla hakuna jipya, mjiandae kupigwa tena na kutafutiwa jina lingine zaidi lile la wimbo wa Mbosso. Poleni wana Simba, mzidi kutulia ili dawa iwe ingie vizuri. So ni maneno ya kwake Dominic Salamba ambaye yeye ameandika kuhusiana na hiki ambacho Mo Dewji amekizungumza kupitia Insta yake siku ya jana. So na nafasi pia kuendelea ya kwenda kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram pale kama Dominic Salamba, upate nafasi pia kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo yeye pia anakuwa ameziweka hapo. Na mimi niseme shout out sana kwake kwa hiki ambacho ameendelea kukioji pia. Hizi ni ripoti za Komba TV.